Mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua akiwa ameingia hapa akiwa na familia na ndugu karibu kabisa, wakiwa wamempokea hivi, na sisi tukiwa pamoja hapa tumempokea tukiwa na furaha kabisa, na watu wakiwa wanaonekana hapo nje, wakiwa wanaonekana hapa katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa tumefuraha, tuna furaha kubwa. Shalom baba. Shalom. Unajisikiaje kufika tena Tanzania kwa mara nyingine baada ya safari hii ya hija?
Namshukuru Mungu kwanza kwa neema yake. Hali ya hewa inaonyesha kwamba Bwana ametupokea. Najisikia vizuri sana. Amen.
Umeutafuta uso wa Mungu kwa muda hapo, na tunataka kufahamu chochote ambacho Mungu amezungumza na wewe kuhusiana na taifa la Tanzania.
Amen. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu hajanyamaza. Mathayo ile sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Nataka tuangalie mstari wa pili, akafungua kinywa chake. Utagundua wakati wa Yesu ilikuwa sio rahisi kulisikia neno lake. It take faith for Jesus to open his mouth. Ilikuwa inachukua imani kumfanya Yesu aongee. Ndio maana unaona anasema akafungua kinywa chake akawafundisha. Kwa hiyo process ya kwanza ilikuwa ni kufungua kinywa, process ya pili ilikuwa ni kuwafundisha. Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu amesema, amechukua hatua ya kufungua kinywa na kusema pamoja na sisi. Hichi ni cha kwanza. Nini Mungu amesema kuhusu moja taifa? Nitasema tarehe 31. Nini Mungu amesema kuhusu kanisa? Nitasema tarehe 31. Nini Mungu amesema kuhusu mtu mmoja mmoja? Nitasema tarehe 31. Ile neno la kinabii ambalo Mungu anatupa kwenda kuvuka nalo kwenda mwaka 2026. Yote haya matatu Bwana amesema na mimi kuhusu taifa, amesema na mimi kuhusu kanisa la Tanzania, lakini amesema na mimi pia kuhusu mtu mmoja mmoja tunapovuka mwaka kwenda kwenye mwaka 2026.
Mwaka mmoja uliopita tulikuzungumza nawe hapa ukiwa unatokea Israel, na Mungu alisema nasi kwamba huduma itakuwa kimataifa, na tumeiona imekuwa kimataifa, imeenda Kenya, imeenda South Africa, imeenda Congo na maeneo mengine. Nataka kufahamu ni kitu gani ambacho sisi tunaweza tukajifunza katika safari hii ambayo umekwenda ya Misri pamoja na Jordan.
Ninaamini katika uwezesho wa Mungu. Hakuna tulichokifanya kikubwa kikatufikisha hapa, bali neema ya Mungu imetufikisha hapa. Maana imeandikwa ya kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Tutakachojifunza kwa habari ya safari hizi, Mungu yupo kila mahali, lakini si kila mahali anajifunua. Experience ni ya tofauti sana ukienda Mlima Sinai. Mtu yote unayemuuliza hapa atakwambia pale Mlima Sinai ni mahali ambapo Mungu alikuwa anakutana na Musa uso kwa uso. Imani inachangiwa pia na mazingira. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa ni rahisi kuviassess vya kiroho kutokana na environment, kutokana na mazingira. Kwa hiyo matokeo haya unaoyaona kwa wale wanaotufuatilia, ni muhimu sana kuwa na msukumo wa kuzitembelea nchi hizi za ahadi ama hizi nchi za kiagano za kibibilia. Kwa nini? Kwa sababu ni tofauti na experience ya sisi tunaoabudu kwa njia zozote tunazotumia kuabudu.
Neno la mwisho kwa watu wanaokusubiri hapa.
Wote waliokuja kunipokea nashukuru, sijastahili haya, ni neema ya Mungu. Mungu awabariki sana. Nimefurahi na nimebarikiwa na wao, na natangaza baraka za Mungu ziambatane pamoja nao na wainuliwe wafike pale Bwana anapotaka. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Tendo lolote unalolifanya katika ufalme huu ni mbegu. Likiwa zuri ni mbegu, likiwa baya ni mbegu. Na leo umepanda tendo jema, na kwa sababu umepanda tendo jema, Mungu atakubariki. Kama ambavyo umenilaki kwa furaha, nao watu watakulaki kwa furaha. I disappoint the disappointment. I cancel every demonic force. May the Lord show you favor. Bwana akupe kupendelewa mbele ya maadui zako, mbele ya wakupingao, kwa jina la Yesu. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Neno kubwa unaloondoka nalo hapa, kwa kuwa umekuja kunilaki na wewe watakulaki. Nashukuru sana tuliosafiri pamoja. God bless you. Amina.